Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Bwana, unajua bwana, sasa hivi kila kitu ambacho kinaandikwa na hawa watu, aiwe Tanasha, Hamisa, watu wanakichimba.
Wanakiangalia mara mbili mbili.
Wanakiangalia mara mbili mbili ili kutaka kujua kwamba upande vipi anapiga.
Kuna nini? Au ametupa dongo kwa watu, Wanaangalia, je, labda atakuwa ameongea mabaya, atakuwa mfanyeje? Wanaangalia, lakini Tanasha anakuwa mara nyingi anakuwa anaandika caption ambazo zinakuwa zina inspire watu. Ukisoma unakuwa unaelewa kwamba huyu hapa anamaanisha kitu fulani, ana inspire watu wafanye kitu fulani. Na pia tuliona jana aliweza kuandika ule ujumbe, ikaonekana ni dongo linaenda kwa nani? Kwa Zuchu, kwamba Zuchu bana hana ubunifu, anaiga.
Hana ubunifu, anaiga.
Kwa kama wengine wanaanza kusema kwamba hizo nguo labda ziachaga Tanasha nyumbani, alafu asili Zuchu amekabidhiwa anavaa. Kwa nini
Eti aliziachaga Tanasha nyumbani, aseme Zuchu kakabidhiwa
aliziacha kwa Diamond kakabidhiwa. Kwa nini sasa avae kila kitu ambacho kinafanana na nani?
na cha Tanasha?
Na cha Tanasha, miwani, mara viatu vile labda nini.
Kuna nini yani?
Kwa hiyo wengine wakasema kwamba hivi labda alikuwa anapenda sana, alikuwa akimwona Tanasha anavaa vile vitu anapendeza, kwa hiyo naye akasema da, na mimi nikipata nitanunua kitu kama kile cha Tanasha. Kwa hiyo alikuwa anaandika au anapiga picha anatunza.
Kweli.
Anapiga picha, baadaye amekuja kuondoka Tanasha, naye ikabidi anunue.
Kweli.
Na mimi naamini kabisa kama Tanasha angekuwepo hivi vitu asingekuwa anavivaa. Yaani ile viatu vile hivi aina moja. Unajua watu hawapendagi kuvaa kitu ambacho kinafanana.
Kweli.
Yaani wote mnaishi sehemu moja alafu na wewe unavaa vitu kama vile vile.
Manake kuigiriziana inakuwa sio poa.
Inakuwa sio fresh. Kwa hiyo asingekuwa anavaa. Kwa hiyo ndio hizi
Hata labda kama angevaa basi Tanasha angekuwa tayari ameshamruhusu.
angekuwa ameshamsuvaa tu, lakini kama Tanasha ameshakivaa tena akaonekana Zuchu kavaa, tunaonekana wanazimana hao. So unajua hapo wote wana hapo sehemu moja.
Okay.
Lazima mmoja angejengua.
Akisuka huyu mwingine anasuka hivi.
Anasuka vile vile, lakini vipi hawa?
Akivaa miwani na huyu anavaa.
Kama mtu na mke mwenzia vipi? Unajua anakuwa sio fresh.
Inakuwa sio fresh, au sio?
Sio fresh kabisa yani.
So kila kitu ambacho sasa hivi hawa mastaa watatu wanachokuwa wanakiandika basi watu wengi sana waga wamekuwa sasa hivi wanakisogezea kwenye mada ambayo inaendelea. Sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba tuna ka episode ketu ambako kanaendelea kwenye familia ya Mama Dangote, na episode kwa kweli bado inazidi kusonga mbele, na kadri siku zinavyozidi kusonga mbele basi tunazidi kuwasogezea kila kitu.
Kweli. Ambako anaendelea kwenye familia.
Zari kasema hivi, Tanasha kamjibu hivi, Hamisa akasema hiki, Diamond kasema nini, unajua zile.
Yep.
Yeah. So Zarina Hassan Zari Boss Lady kama tunavyofahamu kwamba ilikuwa ni weekend jana na tulimwona alikuwa kwa marafiki zake anakula pilau na nini, akawa anasema oh, mimi bwana nimetoka kwangu nimekuja hapa kula pilau.
Yeah.
Nakumbuka hiyo?
Nimekuja pilau, Zari mapilau.
Wanamuita Zari mapilau, unapenda sana pilau. Na Tanasha Donna Oketch tukaja tukamwona jioni amemjibu kula manyama tu.
Anakula manyama. Masupu, supu ya pweza, supu ya kamongo.
Zari akaonyesha flyer ya watoto wake, sijui nini, wote wanamuuliza Tiffah, where are you going?
Somewhere to the beach.
Somewhere to the beach. Tanasha akasema okay, akapost na
Yeye mtoto kwa sababu hajaweza kuanza, hajakuwa sana kwa vile vigali vile.
kuongea.
Unajua vile vigali kidogo bado umekuwa.
Okay. Okay.
Yana kibaskeli. Ndio mwanzo yani yeye amenunua kibaskeli na Tanasha, ndio mwanzo wa kujibizana. Atakuja yani akishakuwa kwa tunaweza kutembea kigali.
Pigwa kagari.
Wale
Sasa juzi hapo hivi ameanza kudrive gari, watu wakasema mtoto atakuja kuwa genius.
Mtoto atakuwa
Mtoto wa miaka 7 ameanza mtoto wa miezi 9, miezi 9, 10 ameanza kuendesha gari.
miezi 8 si 10. Anaendesha, atakuwa ni hatari sana.
Wakati alikuwa ameshikiliziwa tu.
Alikuwa ameshikiliziwa mama yake anaendesha
Kwa hiyo ni majibizano fulani hivi. So Zari amekuja sasa hivi akaandika kwamba jamani kesho, maana aliandika jana, ilikuwa usiku.
kwa usiku ya.
So akasema kwamba kesho jamani, unapoamka basi amka na mindset mpya.
Na akili mpya.
Amka na akili mpya, amka na mawazo mapya, amka na ufikira mpya. Akasema kwamba na kauli mbiu yako iwe kwamba fanya kitu sasa. Kama una kitu cha kufanya basi kifanye sasa hivi.
Fanye sasa.
Anasema kwamba sometimes, muda mwingine baadaye inaweza ikakataa.
Kwamba nitafanya baadaye.
Yaani nitafanya baadaye, hicho kitu huko kwa baadaye kinaweza ikafeli.
Inaweza kafeli.
Fanya sasa hivi.
Ni ushauri, ni neno zito sana.
Ni ushauri ambao ukaweza kuandika kwa Kiingereza kwamba jamani kesho tunapoamka basi tuamke na mindset mpya.
Ni neno mpya.
Na kauli mbiu yetu iwe kwamba fanya sasa.
Sasa usisubiri.
Baadaye muda mwingine baadaye inaweza ikakataa.
Of course. Yaani kama ni wazo zuri au ni maneno mazuri, ni caption nzuri sana ambayo ukichunguza unamaanisha kama kuna kitu cha kufanya sasa hivi, unaishi kufanya kitu fulani, unaishi kuanzisha hata biashara yako sasa hivi, anza, usisubiri mwakani. Kama una hela ya kufanya kile kitu sasa hivi, kifanye sasa hivi, kwa sababu kesho au baadaye inaweza ikakubadilisha mindset yako, ukabadilisha ile system ulikuwa unataka kuifanya, Ukaifanya baadaye.
Kweli.
Umeona, au ukashindwa kabisa kuifanya na isiwepo, na ile wazo ile kama imeishia njiani.
Kwa Zari inabidi aungane chapchapo kabla mambo hayajaa.
Hamna, sasa hivi aweza kaje huko. Yeye yuko peke yake, anajitegemea mwenyewe na yeye ni jeshi la peke yake, yupo na Juma Lokole.
Lakini ndio hivyo, Zari anasema kwamba inabidi kama una kitu cha kufanya basi kifanya sasa hivi. Unajua mastaa wa kama ambavyo kila siku unasema kwamba star si tu kwamba labda tunaona tishiana magari, tishiana, yani sometimes pia unatakiwa ufanye vijembe, lakini muda mwingine ulete mawazo ambayo ni positive kwenye society.
Watu.
Positive kwenye society. Kama hapo hivi anasema kwamba wake up tomorrow with a new mindset. Your motto should be do it now. Sometimes later become never.
Never. Fresh new weeks vibe.
Unaona?
Kwa maana yake anasema kwamba have blessed the week ahead.
Sasa ukiona hapa hivi ni kitu fulani hivi ambacho ni inspiration ambayo anatoa kwa watu.
Kwa watu.
Unajua huyu ni mdada ambaye anasema be inspired.
Ujifunze maisha. Unajua, yani ujifunze maisha. Ndio maana watu unakuta kuna watu wengine unakuta una wazo la biashara lakini kwa sababu ya kuchelewa kulianzisha unafeli baadaye, nitaandika, nitafanya baadaye, linafeli, inaishia njiani. Unajua. Kwa hiyo ndio maana kuna wale wataalamu wanasema kwamba ukipata wazo hebu uliandike sehemu ili baadaye uje ulitumie, umeona? Sio kwa sababu kwamba labda unaweza kupata sehemu, umepita sehemu kukutana na biashara fulani, mbona ni biashara nzuri sana, basi iandike sehemu, hata uiweke tu, uweke kwamba nishawahi kuandika, sio kuja kupitia nionaga biashara fulani hivyo, unaweza kuianzisha kwa hapo hivi, au kaifanya pale pale au baadaye.
Ndio wale wataalamu wa mambo wanasema hivyo
Lakini Zari anakuambia Kusahau.
Binadamu tumeumbiwa kusahau.
Zari anakuambia kwamba fanya pale, yani fanya ule muda ulionao, sio usubiri tena baadaye, kwa sababu baadaye huwa haipo.
Huyu hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba have a blessed one too. Kwamba kuwa na wiki njema pia. Kuna anasema kwamba thank you for the motivation ahead of the week. Anasema have a blessed one too. Unaona, kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba mama lao kwenye ubora wake nakupenda sana Mama Tiffah. Kuna anasema kwamba shemo wa Tanzania wote. Lakini Tanzania wamegawanyika watu. Kuna mashemeji wanamtaka Tanasha, shemeji wanamtaka Wema, Kuna wengine hawataki wote, wanataka mpya.
Wamegawanyika watu. Kuna wengine hao wote tupo kabisa. Wote, Mtu anataka wengine, hao wengine hata hataki hata mpya. Yaani sisi kila mtu ana maisha yake mwingine. Yaani mtu ukimwambia shemeji, kwa sababu kuna watu ambao wa Diamond hawamsupport. Unaona, kuna timu Kiba, kuna timu Harmonize, kuna timu nani, kuna
Kwa unaposema shemeji wa Tanzania wote
na mke Alikiba na timu Alikiba na wenyewe watasema kama hivi, Mama Amina yule mama nani Kigan. Kian, si Kigan.
Na Mama Kian, yeah.
Kian. Anaweza akaitwa ni shemeji wa taifa kwa sababu wana mashabiki wengi na yeye pia, umeona.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo huwezi kuwapangia watu.
Huwezi kuwapangia watu.
Huwezi kuwapangia watu kwamba shemeji wa taifa wakati hata sio taifa lote, ni watu wachache tu.
Unaona? Watu wachache. Kuna sasa kwamba I love your lips, wish, sijui nini sasa hapa hivi. Kuna mwenye anasema kwamba nakukubali sana mama. Kuna mwenye anasema kwamba nakupenda sana Zari shemeji yetu. Kuna mwenye anasema kwamba true boss lady kiboko yao. Kuna mwenye anasema kwamba nakukubali sana. Unajua kaka kiboko yao kanataka kupita kawe ka jina Kazari.
Wewe ndo kiboko yao Zari.
Unajua niliambiwa na boss.
Yeye Mama Tiffah hodari.
Niliambiwa na mume.
Kiboko yao, mama lao. Ndio hivyo, ishapita hilo, sasa tutafanyeje? Yeye ndio kiboko yetu. Kiboko yao. Sio sisi.
Kuna mwenye anasema kwamba fact madam. Kuna mwenye anasema kwamba nakukubali mno, tunakupenda sana madam. Kuna mwenye anasema kwamba exactly. Kuna mwenye anasema kwamba wow, umependeza. Kuna mwenye anasema kwamba I love you Zari. Kuna mwenye anasema kwamba the first to like and to comment. Kuna mwenye anasema kwamba nakupenda sana Zari the boss lady. Na comment nyingi za watu zimemtakia love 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 na nini. Sio zile. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.